إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mazingatio kwa umma wake tokea kipindi ambacho yeye yupo katika huu ulimwengu na kipindi ambacho tupo kwa sasa katika huu ulimwengu, na vile vile ila an yaritha Allahu ardah, paka pale Allah atakapoichukua ardhi yake. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ibratan, ni mazingatio. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Sa'id al-Khudri, Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alisema, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuh. Qulna ya rasul Allah, al-yahudu wan-nasara? Qala faman? Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, mtazifuata nyinyi njia za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin dhira'an bidhira', shibr kwa shiburi au kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Yani kwa maana ya kwamba mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu sehemu kwa sehemu, mahala kwa mahala, kidogo kidogo, hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuh, mpaka wale waliokuwa kabla yenu wataifuata njia ya shimo la mburukenge kuingia, lasalaktumuh, na nyinyi nao mtazifuata hizo njia pia, mtaingia katika hayo mashimo ya mburukenge. Qulna ya Rasul Allah, masahaba wa Mtume wakasema, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, Alyahudu wan nasara, hawa tutakao wafuata sisi waliokuwa kabla yetu ni Mayahudi na Manasara. Qala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faman, ni wakina nani kinyume na hao? Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatupa picha kamili ya maisha tunayoishi nayo leo hii Waislamu. Inatupa video kamili ambayo haina vumbi vumbi wala chenga, kwamba yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoyatamka kipindi chake mpaka sasa hii tunavyozungumza hivi, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanafanya kazi. Aliposema la tatabi'unna sanana man kana qablakum, ay tariqa, mtazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Njia kwa maana ya kwamba sawasawa njia hizo ziwe na ghumudh, njia hizo ziwe ni makshufatan wadhiha, njia hizo ziwe nyeupe, mtazifuata hizo njia za wale waliokuwa kabla yenu. Kisha Mtume akasema shibran bishibri, kwa maana kiasi kidogo kwa kidogo, mnaanza pole pole, mtazifuata njia zao. Dhira'an bidhiraa, wakizidisha kidogo umbali, nanyi mtaenda nao hivyo hivyo mpaka pale hao Mayahudi na Manasara watakapofika kuingia katika shimo la mburukenge. Wanawachuoni wakasema ya kwamba limeshabihishwa shimo la mburukenge lianna dhabba qadhiyul bahaim, kwa sababu huyu mburukenge ndiyo kadhi wa wanyama, ndiye hakimu wa wanyama. Na vile vile wakasema limefananishwa shimo la mburukenge liradaatihi, kwa sababu ya ubaya wa kenge. Nanyi mtawafuata hawa hata kama wataingia kwenye shimo la mnyama mbaya kama huyo. Masahaba wakashindwa kuelewa, hawa sisi tutakaowafuata ni watu gani hawa? Wakamwambia, ya Rasulullah, ni Mayahudi na Manasara. Ni hawa hawa Mayahudi ambao leo hii masakul ardha, wameikamata hii ardhi kisawasawa, na Manaswara ndio hawa tunaowafahamu. Je, ni haya mataifa mawili sisi Waislamu ndiyo tutakayeyafuata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka istifhamun inkari, akasema faman, ni wakina nani kinyume na hawa Mayahudi na Manasara? Katika hadithi ambayo al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa kiapo kizito sana, akasema walladhi nafsu Muhammadun biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi ya Muhammadi ipo kwenye mkono wake, la yasma'u bi yahudiyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'minu billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kunako hawa Mayahudi na Manasara, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mikono yake, hatonisikia mimi Yahudi, hatonisikia mimi Yahudi wala Nasara, kisha huyo Yahudi au Nasara akafa na wala hakuniamini mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni, au wala hakuyaamini yale ambayo nimekuja nayo mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Yahudi huyu au Nasara huyu atakuwa ni katika watu wa motoni. Hawa watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea sura yao, na leo hii wanamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanasikia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaona maandishi yaliyoandikwa na wanawazuoni kunako habari ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawamuamini.
Kisha hawa hawa watu ambao hawaamini kitabu cha Allah na wala hawaamini risala aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume anatabiria maneno yake yenye thamani na kuelezea huu umma kwamba nyinyi hawa hawa watu mtakuja kuwafuata. Wanaposogea kidogo na nyinyi mtawasogelea hivyo hivyo, wakisogea mbele kidogo na nyinyi pia mtawasogelea hivyo hivyo. Vile vile hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam pia alisema, maneno yake hayaondoki sabahalala, kalamuhu min wahyi rabbina tabaraka wa taala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno yake sio kama maneno ya sisi mimi na wewe, bali maneno yake ni khalida, ni yenye kubakia, watakuja kuyarisi watu wa mbele na mbele, na yatakuwa ni fundisho kwa wao ikiwa ni wenye kuzingatia. Hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil hadhwa an-na'li bin-na'li hatta law anna ahadahum hatta law anna fihim man kana yankihu ummuhu alaniya kana fi ummati man yaf'alu mithlahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mengine ya dhahabu anaonielezea mimi na anakuelezea wewe, anasema umma wangu utayaleta na kuyafanya yale yale walioyafanya wana wa Israeli Mayahudi. Umma wangu mimi utaleta yale yale ambayo walioyafanya Mayahudi na Manasara, utayaleta vile vile walivyoyafanya, mfano kwa mfano, mathalan bimathal, mfano kwa mfano, kidogo kidogo. Mayahudi walifanya hivi kidogo, na sisi tutakuja baadaye tutayafanya vile vile walivyoyafanya kidogo. Wakisogea mbele tena, na sisi pia tutayasogea tena mbele kidogo hivyo hivyo. Kisha Mtume akasema maneno adhimu, akasema hata kama mmoja wao katika hao Mayahudi na Manasara au Mayahudi Bani Israili, hata kama mmoja wao itafikia kipindi anamuingilia mama yake mzazi, anamuingilia mama yake mzazi wazi kabisa, kutapatikana katika umma wangu watakaofanya mfano wa hivyo. Angalia haya maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummuk, mama yako ambaye taharimuha taharimu al-abadiyya, mama yako ambaye uharamu wako na yeye ni uharamu wa abadia, hata kama ataolewa na baba 12, midhali mama yako huyo amekuzaa wewe, huruhusiwi kumuoa huyo mama. Na angalia thamani ya mama katika jamii ya watu wote. Kisha wana wa Israeli watakapofikia kiasi cha kwamba anamuingilia mama yake, tutapatikana sisi tunaochukua mfano hivyo hivyo. Na tena sio siri kwamba mtu ametafuta gesi akaenda kujificha nyuma ya miti kwenye mapori. La hasha, ni jambo wanalifanya la wazi kabisa wana Israeli. Basi watapatikana katika umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam watakaofanya hivyo hivyo. Ndugu zangu, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mifano ambayo ameitoa kukataza kujifananisha na makafiri, kufanana na makafiri alyahudi wan nasara, ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anil khasrati fi salah. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kufanya khasra katika swala. Al-Imam Ibn Hajari katika kitabu chake Sharh ya Sahih al-Bukhari anasema anna Aisha radhiyallahu anha, kwamba Aisha radhiyallahu anha Kanat takrahu an yaj'ala al-musalli yadahu fi khasiratihi wa taqulu inna al-yahuda taf'aluhu, wa fi riwaya innaha karihat al-ikhtisar fi as-salah. Al-Imam Ibn Hajari anasema ya kwamba Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume, mama yetu, anasema ya kwamba alikuwa akichukia Aisha kumuona mtu anaweka mkono wake juu ya kiuno katika swala. Aisha radhiallahu anha analichukia sana hilo jambo, alikuwa analichukia mno kumuona mtu anapofunga swala yake mikono yake anaweka kwenye kiuno, sawasawa kiuno hicho upande wake wa kulia, sawasawa ni upande wa kushoto, sawasawa ni katikati, midhari ameweka mikono yake juu ya kiuno. Aisha radhiallahu anha alikuwa anachukia jambo hilo. Anasema kwa nini sasa? Anasema Ibn Hajari, Aisha ana hali ya kuwa anasema hivyo akiwa anachukia kitendo hicho, halafu anasema inna liyahuda tafaluhu, nachukia kitendo hichi kwa sababu Mayahudi wanakifanya hichi kitendo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abi Huraira, naha anil khasrati fi salah, amekataza mtu kuweka mikono yake juu ya kiuno chake. Na Aisha ametupa sababu ni kwamba kwa sababu Mayahudi wanafanya hivi. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala. Al-Imam al-Bukhari ameileta riwaya kutoka kwa Abi Barza kwenye kitabu al-I'tisam, anasema inna Allaha yughnikum bil islami wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au akasema inna Allaha na'ashakum bil islami wa bi Muhammad. Anasema Imam Bukhari kutoka kwa Abi Barzata, hakika ya Allah tabaraka wa taala na'ashakum bil islami, amekunyanyueni nyinyi, amekufanyeni nyinyi umma ulio juu kwa sababu ya kushikamana na Uislamu, na vile vile kwa sababu ya kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma uliopita uliwekewa sheria yake. Umma wa Musa una sheria yake, na umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nao pia una sheria yake. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Abil islamu la aba li siwahu idha iftakharu biqais au tamim. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. يقول العلامة الفوزاني حفظه الله تعالى معلقا بهذا الحديث. Anasema mwanawachuoni al-allama mwingi wa elimu Salih al-Fauzani, Allah mhifadhi, akielezea hiyo hadithi ya mwanzo tuliyoisoma, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nyinyi Waislamu mtazifuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu kidogo kidogo mpaka mwisho wa hadithi. Al-Imam al-Fauzani, ndugu zangu, yasikilizeni maneno yake, hadha al-alim ar-rabbani, huyu mwanawachuoni mlezi anayewalea watu kwenye ilmu ndogo kwenda kwenye elimu kubwa, mwanawachuoni ambaye tunaishi naye katika huu ulimwengu, mwanawachuoni ambaye vitabu vyake ni mabthuthatun manshura, vitabu vyake vimeenea inda tulabi ilm, kwa wanafunzi watafutao ilmu, vitabu vyake vimeenea mwanawachuoni huyu, na sauti yake manshura wa masmua, sauti yake inasikika. Yaqulu mualliqan li hadha alhadith. Msikilizeni ndugu zangu, huyu mwanawachuoni akiifundisha na akielezea hadithi hii kwa ufupi tu.
Anasema lamma ra'a almuslimuna an-nasara yukhrijuna nisaahum ila al-a'mali ash-shaqqa. Anasema wakati Waislamu walipowaangalia Mayahudi na Manaswara, Waislamu walipowatazama Manaswara jinsi gani walivyowatoa wanawake wao, wamewatoa kwenda wapi? Misikitini kusoma ilmu. Kwenda wapi? Madaris kujifunza ilmu ya kisheria. Waliwapeleka wapi? Kwa mwalimu kujifunza dini yao? La. Waislamu walipowaona Mayahudi Manasara wametoa wanawake wao, wamewatoa wanawake wao kwenda kufanya kazi nzito nzito, kwenda kufanya kazi nzito nzito, sio amalun khafifan au sahlan yasira, sio amali hafifu au nyepesi. Waislamu walipowaona manaswara wamewatoa wanawake wao kwenda kufanya kazi nzito nzito, kazi ambazo tastahi an tudhkara inda rijal, kazi ambazo mwanaume anaona aibu kuisema mbele ya wanaume wenzake kwamba kazi hiyo anafanya, kazi ambayo ile sura ya mwanamke kwamba shepu yake, uzuri wake, mapambo yake yanapukutika kwa ile kazi, kazi ambayo inamtenganisha mwanaume na mwanamke zaidi ya miezi kadhaa. Mwanamke yuko bize na kupanda milima kwenda kufanya risachi ya kujua kipepeo anaishi vipi, anakaa miaka akifanya risachi hiyo mnasara. Mwanamke ambaye anaingia kwenye kazi nzito za wanaume za kuchimba mitaro, mwanamke anaingia kwenye kazi za kufagia barabara, jua kali. Alikuwa mweupe maji ya kunde mpaka anakuwa mweusi zaidi ya mkaa. Mwanamke ambaye anakwenda kubeba zege ghorofa 12, mwanamke huyo anabeba zile kazi. Waislamu walipoona hivi kwa manaswara, wanawake nao wanakaa maofisini wanafanya kazi, wako bize. Wanawachuoni akaendelea akasema, wa mukhalatati rijali, na Waislamu walipowaona manaswara jinsi gani wanawake wanapochanganyikana na wanaume makazini, maofisini, kwenye biashara zao. Mwanamke ajua kuongea na mteja, mwanamke anakumvutia mteja kwa maneno mazuri, mwanamke anakukaribisha mteja ofisini kwa maneno mazuri, mavazi yake yalivyokuwa mazuri mbele yao. Waislamu walipoona hivyo, Sheikh anasema wujida fi hadhihi al-umma man yaf'al dhalik, kumepatikana katika umma huu Waislamu wanaofanya hivi, wanawatoa wake zao kwenda kwenye amali nzito, kwenda kwenye amali ambazo mwanaume waona aibu kusema unafanya kazi mahala hapo, kwenye amali ambazo mwanamke inambidi naye awe na mazoea na wanaume, na mchanganyiko wa wanaume wasiokuwa maharimu zake. Umma huu wamepatikana Waislamu wanaofanya hivi. Kisha akasema Al-Allamatul Fauzani, Allah muhifadhi, maneno yake ni mazuri mno, yanaendana na hali tulizo nazo. Kisha akasema dhannan minhum, hawa Waislamu wamefanya hivi kwa sababu ya kudhania, wamedhania hivi anna alyahuda wan nasara wasalu ila hadhihi almanzila fi sanaati wattaqaddum as-sina'i illa bisababi ta'ariyati nisaihim, kwamba Waislamu walidhania, wamedhania kwamba hawa Mayahudi na Manasara ma wasalu ila hadhihi almanzila, hawajafika kwenye hichi cheo, daraja kubwa la ulimwengu, daraja la alamia, hawajafikia huko walikofikia, na hawakufikia kwenye daraja hilo la kuwa na maviwanda makubwa, wafanya biashara waaminifu. Ukifanya biashara na Mswahili mwenzako imekuwa ni matatizo, lakini ukifanya na Nasara kafiri mmoja, basi wewe utafanya naye kwa uaminifu, atakujali unapoumwa, Unapopata matatizo wewe anakujali mno. Waislamu walipoona hali hiyo wakasema hawa hawajafikia huko illa isipokuwa bisababi taariyati nisaihim, ni kwa sababu ya kuacha utupu wanawake zao, kwa sababu ya kuacha wanawake wao watembee tupu kabisa, wawe huru. Ndio maneno yake anaposema hivi, taariyatu nisai, kwamba wawe huru wanawake wao. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, udhkuru qawla Allah tabaraka wa taala, ikumbukeni kauli ya Allah tabaraka wa taala iliyomo ndani ya suratul Ahzab. Allah tabaraka wa taala anawazungumzia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Waqarna fi buyutikun, nyie wake wa Mtume tulizaneni majumbani mwenu, kaeni majumbani. Sio hivyo tu, bali wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyuma yake walitamani maisha mazuri, kwamba nyumba ya Mtume iwe mfano wa nyumba za wafalme waliopita huko, walioendelea, majumba yao mazuri, sehemu ya kumkaribishia mgeni ni nzuri. Wanawake wa Mtume nao wakatamani maisha hayo, wakataka watoke nje nao watafute maisha. Ikateremka aya, Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayuhan nabii qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ewe nabii, waambie wake zako, ikiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, mapambo ya dunia, sababu dunia vilivyomo vyote hivi ni mapambo, wa kullu hazail, na vyote hivi vitaondoka. Kwa hiyo enyi wake wa Mtume Muhammad, ya Nabii Allah, waambie wake zako, ikiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, njooni, kwa maana akbilna, njooni niwapeni. Sasa si mnataka maisha mazuri nyie, muingie barabarani mpigane na wanaume kama vile wanavyofanya wao, wanaume kwa wanaume, mpate maisha mazuri, njooni niwapeni. Kisha huyu Muhammadi, wa usarrihkunna sarahan jamila, nitakuacheni nyinyi kuachana mimi na nyinyi kuzuri, hakuna ugomvi. Wake wa Mtume waliposikia maneno ya Allah tabaraka wa taala kwamba wanakaribia kufarikiana na Allah Mtume sallallahu alaihi wasallama, walirejea nyumba, wakarejea nyuma, wakaiacha hiyo kauli, na Allah akawapa bishara nzuri. Na ikiwa mnamtaka Allah na mtume wake kujifunza dini yake, na vile vile mnataka maisha ya akhira, hakika ya Allah tabaraka wa taala amewaandalia wema miongoni mwenu ujira uliokuwa mkubwa. Sifa ya mwanamke ni kukaa nyumbani, lakini kwa sababu ulimwengu leo hii umekuwa ni ulimwengu wa tashabuhu bil kufar, ni kufanana na makafiri, tumetoa wake zetu nje, tumewatoa wake zetu ndani, tumewapeleka barabarani wakatafute nao maisha. Bali wanasema ya kwamba mwanamke hautakiwi kuwa goalkeeper, kazi yako ni kupigiwa mipira tu wadaka, wewe toka nje. Na watu wakaja na falsafa nyingi sana, lakini falsafa hizo, tambua ayuha almuslim, unakhalifu kauli ya Mola wako, unapingana kitabu cha Mola wako. Allah anasema, nawaambia wakiwa mtume, waqarna fi buyutikunna. Almuslimun shabahu alkuffara fi almalabis, Waislamu wamefanana makafiri kwenye mavazi. Waangalieni mavazi ya wazee wetu waliokuwa miaka 40 huko nyuma, ukiwauliza haya mavazi yaonekana leo hii katika ulimwengu, miaka yenu yalikuwepo? Jibu litakuwa haraka haraka, hali hayakuwepo haya mavazi. Haya, hichi kizazi cha sasa kimetoa wapi haya mavazi? Tashabuhu bilkufar. Wameangalia matelevisheni, wameangalia masimu yao, wasikiliza mziki, wenye kuhudhuria madisko, wameona mavazi ni kuvaa viraka kwenye mapaja, mapaja yako nje, mtoto wa kike wa kiume, nguo zinabana mpaka unaogopa kuswali nyuma yake. Wameyatoa wapi haya yote? Tashabuhu bilkufar. Almuslimun shabahu alkufara fil ma'kal, Waislamu wamefanana makafiri kwenye chakula. Angalia Waislamu wanavyokula chakula chao. Hivi chakula unachokula wewe ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kula hivyo?
Almuslimun shabahu alkuffara fil afkari wal ara, Waislamu wamefanana makafiri hata kifikra na rai. Akitoa rai yake ichunguze vizuri, sikubali haraka haraka, ifuatilie hiyo rai, uangalie amesoma vitabu gani vya watu wa falsafa, wataalamu wa kizungu waliokuwa huko nyuma, ndio naye anafanana hivyo hivyo. Almuslimun, Waislamu hao hao shabahu alkufara fil mawaid, Waislamu hao hao wamefanana makafiri katika miadi, appointment. Waislamu wamekuwa na appointment za kizungu, za kimagharibi, kwamba huyo Mswahili huyu, ule Uswahili na yale maneno yanamkera, anatafuta tamaduni za Kiyahudi Kinasara naye azivae. Almuslimuna shabahu alkufara fi muasharati zawjiyya, Waislamu wamefanana na makafiri katika upande wa maingiliano ya kimapenzi mke na mume. Mapenzi ya mume na mke nyumbani wameyakopi wapi? Uliza au mwenyewe fikiria katika akili yako, haya mapenzi umeyatoa wapi? Kwenye kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utakuja kukuta akhadhuha min algharb, wakiangalia filamu za uchafu wanazifanya ndiyo maisha ya ndoa katika familia zao. Almuslimuna shabahu alkufara fil a'yad, Waislamu wamefanana makafiri mpaka kwenye sikukuu. Leo ni jambo la ajabu kusikia kwamba kuna sherehe ya birthday ya mtu. Ni jambo la kushangaza kwamba eti mtu amealika watu, ameandaa chakula, vinywaji, nini? Kuna hakika hapa? Hapana. Kuna harusi hapa? La, bali nini? Siku yangu ya kuzaliwa. Ayuha nnasu aina tadhhabun, wapi tunapoelekea ayuha almuslimun? Angalia Idi iliyotoka hapa nyuma tarehe 25, umma katika miji watoto wanazunguruka mitaani, baba nunulie nguo za sikukuu, mzee ananunua, na bado hii ya kesho kutwa au ya leo ya kesho kutwa ya mwaka mpya. Fataajabu alujab, utashangaje kustaajabishwa. Hawa ndio Waislamu ambao mtume wao amewaachia Uislamu uliokuwa safiyatan naqiya. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema maneno ya dhahabu mazuri sana. Anasema hivi: inna min tabi'ati al-umma, hakika katika kawaida ya umma wowote ule. Sisi hapa Waislamu ni umma, sisi hapa ni taifa, kwa maana ni umma al-islamia. Hakika katika tabia yoyote ya umma wowote ule, idha man hattat wa dha'ufat, kwamba ule umma utakapoporomoka chini na ukadhoofika baada ya kuwa ni umma uliokuwa juu, basi kitabia ya umma wowote an yuqallida man hiya aqwa minha, umma huo basi kawaida yake lazima uige na ukopi mataifa ambayo ni makubwa yenye nguvu kuliko yenyewe. Sisi leo hii ni adhafu nnas, hakuna umma kwa sasa hivi adhafu nnas min almuslimin, hakuna umma uliokuwa dhaifu kwa sasa kama Waislamu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni madhaifu, na maneno ya Sheikh Albani haya ni kwamba lazima tukopi na tuige mifumo ya watu wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu, rejeeni kwenye kitabu cha Allah tabarak wa taala, fa inna fiha manjat, kuna kufaulu. Na haya leo wasema yote ambayo sisi Waislamu tumewaiga na kuwafananisha, kujifananisha na makafiri, yameelezwa kwenye kitabu cha Allah tabarak wa taala. Biashara yako unayoifanya wewe imeelezwa kwenye sunna ya Mtume, masharti ya biashara, biashara za haramu, biashara ambazo ni za halali. Dini yote Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kukopa kwako, kulipa kwako, unaponunua na kuuziwa mahala pale, kuna maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameeleza kwa uwazi kabisa sallallahu alaihi wasallam. Maingiliano ya kimahkama, maingiliano ya kidaula, maingiliano ya kimataifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Mavazi unayoyavaa yote, Mtume alayhi salatu wasallam ameeleza jinsi gani mwanaume avae, jinsi gani mwanamke avae, mtoto mdogo avishwe vipi, vitu gani vya kuchezea mtoto. Dini yote hii imeelezea. Udu ila rabbikum, mrejeeni Mola wenu, wastaghfiru lahu, na mumuombe msamaha Mola wenu, wa atubu ilayhi, na mfanye toba kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwa yale ambayo tumeyafanya katika makosa, tuzidi kumwomba maghfira Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu na atuongozee sisi na familia yetu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Allahumma arzuqna ilman nafi'a. Allahumma arzuqna ilman nafi'a. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.